Ukisikia jina Diamond Platnumz, kitu cha kwanza ambacho unakifikiria akilini mwako ni nyimbo zake ambazo amekuwa akizitoa siku nenda siku rudi na kuwaburudisha watu wengi sana. Lakini mbali na nyimbo zake, jina tu Diamond, nahisi hata Rihanna au Chris Brown au sijui Tyga au nani akisikia, kama amfahamu kabisa Diamond Platnumz, kitu cha kwanza ambacho atajifikiria kuhusu huyo mtu ni kwamba huenda huyo mtu anapendeza kweli kweli. That's why akaamua kujiita Diamond Platnumz. Na kweli nahisi jina lina sadifu yaliyomo Diamond Platnumz kwenye upande wa kuvaa, nadhani mnaielewa shughuli yake. Hata wasanii wa nje wanamkubali kwenye upande huo wa mavazi. Leo hii ametangazwa rasmi kuwa ambassador wa kampuni ya Hollantex, ambao wao bidhaa zao wanaziuza sana hapa barani Afrika, kwenye nchi mbalimbali hapa barani Afrika, Ghana, Nigeria, wapi, Tanzania wapi, na nchi nyingine ambazo wanazifahamu. So bidhaa zao wanaziuza karibia kila nchi hapa barani Afrika, na makao makuu yao yako huko London nchini Uingereza, lakini wamebase zaidi hapa barani Afrika kuuza zile wax zao na vitu vingine kama hivyo. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha akiwa amevalia hizo wax ambazo ni suti ambazo zimetengenezwa kwa hizo wax zinazopatikana au zinazouzwa na hiyo kampuni inayoitwa Hollantex. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba.